Maabara za KEMRI nchini Kenya ni miongoni mwa maabara ambazo zimeidhinishwa na serikali kupima virusi vya korona. Vipimo hivi maalum vinazingatia vigezo fulani vya kisayansi kuthibitisha iwapo mgonjwa anayeshukiwa kuwa na virusi vya korona anavyo. KTN News iliweza kupata picha za kipekee katika maabara hiyo jijini Nairobi. Dr. Mercy Korir ana taarifa hiyo kwa kina.
Once I receive the sample,
Huku idadi ya watu walio na virusi vya korona ikiongezeka, Wizara ya Afya nchini Kenya inaendelea kuhakikisha kuwa maabara mbalimbali zinaweza kupima virusi hivi.
with chlorine.
Maabara tano za KEMRI maeneo ya Nairobi, Kilifi, Kisumu, Busia na Kericho zina uwezo wa kupima virusi hivi kupitia mbinu ya sayansi ya PCR.
For you to be able to be a reference lab, you not only have PCR capacity, but you should also have the capacity to be able to sequence, because sequencing is the gold standard.
Wataalamu wa maabara wanaoshughulikia sampuli hizi lazima wajikinge kikamilifu ili wasiathirike na virusi hivi.
Now he's walking into the hood.
Sampuli hizi zinazoshukiwa kuwa na virusi vya korona zinatayarishwa na kemikali maalum ambayo itawezesha chembe-chembe za uradhi, yaani DNA, kupatikana. Kisha zitapitishwa katika mashine hii ili kuhakikisha kwamba zina virusi vya korona au la.
A positive test is where all the three targets have lit up, or where at least the E gene and the RDP have lit up. Disinfects his hands again.
Mchakato huu inachukua takriban saa 4 kwa sasa. Sampuli iliyo na virusi vya korona inayosababisha ugonjwa wa COVID-19 itaonyesha laini hizi tatu au mbili. Isiyo nayo haitaonyesha laini yoyote au itakuwa na moja tu.
Because there are three targets, it is possible for these targets to be picked differently. If it picks the first one, the N, it means you have a coronavirus, but it is not the one that belongs to the SARS-like viruses.
Kwa sasa maabara hii ya KEMRI inapata sampuli kutoka hospitali ya Mbagathi, Somalia na sampuli kutoka Kenyatta inayohitaji uhakiki. KEMRI inatarajia kuanza kutumia mashine hii ya kidijitali hivi karibuni, mashine ambayo inaweza kupima sampuli 2000 kwa siku, kila sampuli ikichukua nusu saa kugundua virusi vya korona. Dr. Mercy Korir, KTN News.
Shukran sana Dr. Mercy kwa kutuelimisha kuhusu jinsi vipimo hivi vinafanywa ambavyo vinapokelewa kila siku kutoka kwa washukiwa ambao wanapatikana katika sehemu mbalimbali nchini. Atakuwa akikuarifu kwa kina hata zaidi mwendo wa saa 3 kwenye taarifa zetu, kwa hivyo usikose kutazama. Katika mpango wa